Umaarufu gani zaidi ya kujuana na Mungu? Kwenye upande wa ulinzi na usalama, ninawaombeni sana, tutakapowatambua watu wetu na kuwabainisha itatusaidia sana. Sasa ulinzi na usalama naomba muichukue kwa mapana yake. Moja, nisingependa na utaratibu tutaweka baada ya miezi mitatu utakuwa umekamilika. Nisingependa kiongozi yoyote wa sekta yoyote anakuja kwenye mtaa, mwenyekiti wa mtaa hajui. Unakuja kwa ajili ya umeme, unakuja kwa ajili ya mradi wa maji, ukija kwenye mtaa, nataka mwenyekiti wangu wa mtaa awe na taarifa. Hata kama hata kuwepo basi ofisi yake inajua. Hii mambo ya watu wameingia tu mara wako kwenye mita, wameingia tu mara wako kwenye nini, wameingia hiyo ni nchi yenu, ni serikali yenu. Sambamba na hilo, mtanisaidia kubaini wezi wa maji. Na wataka watu wote wa DAWASCO kuwatambua wauza maji wa kila mtaa. Nikiliunganisha na jambo la maji, mfahamu Dar es Salaam yote kwa ujumla tunapata lita za ujazo milioni 300. Lakini mahitaji yetu ni milioni 450. Kwa bahati mbaya asilimia 47 maji yale yanapotea, aidha kwa kuibiwa au mitambo chakavu. Lakini ukizunguka katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kuna mahitaji na matatizo ya maji kwa kiwango kikubwa sana, jambo ambalo wananchi hawapaswi kuendelea kuteseka tena kwa ajili ya maji.
Mkurugenzi wetu mpya
Tunao mradi wa Ruvu Juu,
Ayubu Rioba.
tunao mradi mwingine Kigamboni wa visima
Mkurugenzi wetu Ayubu.
pamoja na Mlandizi, lakini miradi hii inategemewa kuanza hivi karibuni, ambayo italeta maji ya kutosheleza. Kwa tabia yetu ya kuendelea kuiba maji, maji haya hayatatosha bado, na watu wengine wanaharibu mitambo, wasingizie mitambo, kumbe maji wanafanya nini? Wanauza sehemu nyingine. Kuna watu wameunganishiwa mabomba hawana maji. Wenye viti wangu, nisaidieni kuwabaini wezi wa maji, mnaishi nao, wako kwenye mitaa yenu, wako kwenye mamlaka yenu, wako kwenye madaraka yenu. Tunataka tuyalinde maji tunayoyapata ili tuondokane na kero ya maji. Unajisikia raha gani wewe umelala saa 9 mkeo anaamka kwenda kutafuta maji? Eti ndio yanatoka sasa hivi saa 9 usiku. Hapana. Tukiamua, na mimi naamini wenye viti mnanakili na watendaji wa mitaa mnanakili, na nitaka na wajumbe wawepo nao wawepo sehemu, mkitoka hapa mkayakalie na kuyaweka vizuri na kuyashughulikia, ili ndani ya ile miezi yetu mitatu tunajua nani mwizi wa maji, nani anasababisha 1 2 3, mazingira yetu yakoje, na kila kitu kinajulikana. Na mimi niwaambia, ninatamani tukigundua mtu ana mota, tulienda kukamata pale Kinondoni mtu mmoja ana mota karibia 30, kazichimbia chini utafikiri andaki, unadumbukia ndani, mota kule zinaunguruma utafikiri kiwanda. Sasa tukibaini yule mtu, tunaitaifisha vile vifaa vinakabidhiwa kwenye kamati ya maji ya mtaa, alafu wao ndio wanaanza kuuza kwa wananchi. Wakati kesi inaendelea huko, sisi tunahudumia wananchi wetu. Lakini pia nimeenda mbali zaidi, nimewaambia jana DAWASCO waweke incentive, waweke zawadi kwa wananchi wanaotoa taarifa juu ya watu wanaoiba maji. Haiwezekani mnapoteza maji, mtu mmoja anauza maji milioni 23 kwa mwezi, alafu mtoa taarifa akikwambia humpi hata 200, si amekuokolea pesa yako wewe? Sababu kama asilimia 47 maji yanapotea, maana yake wanaotumia maji asilimia 53 wanalipia gharama na za wale wanaoiba. Ndio maana maji ni ya ghali, sababu unalipa, unawalipia na wale ambao wanaiba.
Kwa nini? Kwa sababu production cost inazidi kupanda. Unahudumia watu 53, unalipa gharama ya watu 100. Kwa hiyo ile utalazimisha tu kuipeleka kwa wale wanaolipa. Kwa hiyo tumekubaliana na DAWASCO na mwambie wananchi wetu ya kwamba 20% ya yule mtu anayeiba maji, faini atakayopigwa 20% inarudi kwa yule aliyetoa taarifa. Lakini pamoja na hayo, jana nimetoa maelekezo nikiwa na Kamanda Sirro. Dar es Salaam hapa tuna watu wanamiliki silaha kinyume na utaratibu, na ndio maana matukio ya ujambazi yanazidi kuongezeka. Kuna wengine wamenunua bodaboda wamezipaki tu ndani, kazi yao ikifika tukio fulani anachomoa bodaboda huyo, akishamaliza tukio anarudi ndani anapaki. Kwenye benki matukio yanafanyika, wakina mama wanakwapuliwa pochi zao. Kwa kweli kwa mazingira fulani inatia mpaka hofu kupita baadhi ya maeneo. Sasa jeshi la polisi tumekubaliana na wanaendelea kujipanga, na vyombo vingine vipo vinafanya kazi ya kutusaidia. Lakini jana nimesema, naomba nirudie tena hapa, nimewataka wamiliki wote wa silaha katika mkoa wa Dar es Salaam, halali na ambazo wanazo kinyume na utaratibu, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 mpaka tarehe 1 mwezi wa 7 waende kwenye vituo vya polisi kwa OCD au RPC wakatoe taarifa za umiliki wao wa silaha. Una aina gani ya silaha? Kitabu chake kiko wapi? Una risasi ngapi? Umezitumiaje? Kuna wengine baba zao walitangulia mbele ya haki, lakini walikuwa wanamiliki silaha. Usirisi silaha, sidhani kama ni sehemu ya kwenye mirathi, kwamba mzee aliandika silaha yangu aina fulani Makondo taka, sidhani, kwa sababu anajua taratibu zake. Usikae nayo ndani, chukua nenda nayo polisi ukawape taarifa. Kama ni unataka kuimiliki, watakupa taratibu za kufanya nini, za kumiliki. Taarifa zetu za kiintelijensia, tuna watu wengi sana wanaomiliki silaha kinyume na taratibu. Mwingine ananunua huko kwenye mipaka, anakuja nayo hapa, anakaa nayo. Ndio maana kipindi cha nyuma zilivyotokea zile wanaita nini, panyarodi, si panyarodi, si paka walikuwa wapi? Kila mtu sasa anaanza kutoka ndani, anapiga tu bastola nje, anapiga. Matokeo yake yanaonekana kama watu wamejaa mtaa mzima, mji mzima. Kumbe ni uhofu na watu wasiojua namna hata kumiliki silaha zao wanatumia kinyume na utaratibu. Lakini mbaya zaidi, watu sasa wanatishiana silaha hata kwenye baa. Nakaa baa, umekunywa kidogo pale, mimi nitakuua mimi. Na baadhi ya watu wameuana mpaka na marafiki. Nakumbuka lisi wangu wa Temeke alishawahi kutoa mfano, mtu na rafiki yake wameuana kwa sababu tu yani ni kama sasa imekuwa ni utani. Na wengine aliomba silaha akihofia kwamba na milioni zangu 2 lazima niwe na silaha, mimi hao jamaa watanivamia. Alafu baadaye akaja kugundua kumbe hakuna kumvamia wala hakuna kuna. Matokeo yake hata ile shauku na ile hamu aliyokuwa nayo katika ile silaha imefanya nini? Halijali tena, analiacha ovyo ovyo tu. Sasa nimewataka ndani ya miezi mitatu wafanye. Taarifa za kiintelijensia tunazo, na hiyo operation na mimi mwenyewe nitaiongoza. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tutaanza kusaka. Tukibaini ya kwamba wewe una silaha na tumekupa muda wa miezi mitatu sawa na siku 90 hujafanya hivyo, maanake tunaamini makosa yote ya ujambazi yaliyotokea ya silaha ulikuwa unahusika. Sasa mimi ni Mkristo, kuna andiko linasema tutakupatiliza dhambi au maovu ya kizazi hadi kizazi. Yaani kizazi chako na kile kingine na kile kingine tutajua tu ni wewe. Lakini pamoja na hayo, hatuwezi kulinda bila kujua na kuwabaini na kuwasema wauza madawa ya kulevya.
Wenyeviti wangu na viongozi wa mitaa, naomba tuelewane, tusio waoga, mtakufa tu. Swali inakuja, unakufaje? Unakufa kwa ajili ya kutumikia nafasi ambayo Mungu alikuwezesha ukachaguliwa, au unakufa kwa kuilinda ile nafasi ambayo tayari utakuwa umeshaipoteza ukiwa unaitwa marehemu? Tuacheni uoga na mimi nitawalindeni. Tuwatambue na kuwasema wale wote wanaohusika na biashara ya madawa ya kulevya. Hatuwezi kuwa na mkoa unaojulikana kama kitovu cha kusambaza unga, na bahati mbaya hao wauza madawa ya kulevya hawawapi watoto wao wala ndugu zao hawawapi. Wanahakikisha wanampa mtoto wa maskini yule ambaye anawaza aishije, anampa unga eti aishi yuko Marekani. Kama Marekani pazuri, mbona Wamarekani wanakuja huku? Si wangebaki kule kule eti lisimushi? Wangebaki kule kule, mbona wanakuja kukaa huku, kukimbilia huku na kutafuta kuwekeza? Kwa hiyo naombeni sana, mtakapokamilisha kubaini familia, una haki ya kugonga. Tunaomba tufahamu hili geti kubwa mnashughulika na nini humu ndani? Sasa tuna bandari nyingi za kiovyoovyo tu huko chini, huko kwetu, huko Temeke, Kinondoni kule, wapo wapi wapo. Yaani watu wanaingia, wanaingiza vitu vyao, utakuta makontena usiku. Mwenyekiti mmoja wa mtaa namshukuru sana, alinipigia simu usiku. Anambia nimeona magari hapa siyaelewi, nafikiri kwa saa 9 usiku. Nikamwambia wapi? Sehemu fulani. Nikamwambia ha, kweli ndio. Nikamwambia sawa. Unahisi sasa hivi kwa mwendo wanaotumia watakuwa wamefika wapi? Akaniambia malori kama matatu hivi. Nikanyanyua simu yangu nikamtafuta kamanda mmoja nikamwambia, akanyanyuka naye akachukua kikosi chake tukakamata. Kumbe ni magendo anaingiza hata kwa njia ambayo hata sio halali.